E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kinazungumziwa na kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Ya, bila kuchoka, bila kuboeka. Ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu kinachozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz kwa TEAM ZARI the Boss Lady. ZUCHU, DIAMOND Platnumz kwa TEAM ZARI the Boss Lady. Kuna kiji video hapa ambacho ameweza kuposti, ni video ya show ya DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU kule Dodoma Wasafi Festival, ambako siku ya jana niweza kukuletea hii video ZUCHU na DIAMOND Platnumz walivyokuwa wakijiachia kwenye jukwaa, napendana kweli kweli, mambo ni bulbul kwao, wako safi. Mapenzi yanazidi kukorea nazi, mapenzi yanazidi kuwaka, mapenzi yanazidi kuwa matamu na mazuri. Na hapa bwana TEAM ZARI wamepost hiyo video, alafu nakuja na kusema kwamba Mr and Mrs Domo kwa emoji ya love. Yeye akaja akasema kwamba ringisha na swimming custom step. Kwamba ringisha na swimming custom step mama. Anasema kwamba lakini nywele zako zinaonekana vizuri leo. Anasema kumbe ni jinsi tu ya kuzibana na kuzifunga vizuri. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba mimi bora nishasema, msinilazimishie mama mdogo. Eti mimi bora nilishasema msinilazimishie mama mdogo. So TEAM ZARI wao hawapendi kuona ile penzi, lakini ndo hivyo. Zari Boss Lady yeye kasha olewa sasa hivi yuko na mwanaume wake, na DIAMOND Platnumz pia lazima awe na mwanamke mwingine. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema vikalio sasa jamani, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hawa ni mtu na bebi wake. Naombeni mnijibu jamani. Kwa sasa kwamba wanalindiana ugali tu hao, hamna mapenzi wala nini, msituchoshe. Kwa sasa kwamba basi kuna watu wanaishia kusonya tu. Anasema kama nawaona nyie TEAM ZARI. Huyu hapa amejitoa muhanga kuja kwa TEAM ZARI na kuanza kufunguka hivyo kwamba bwana kuna watu kama nawaona wanasonya tu, ndo akina TEAM ZARI sasa. Yakaja akasema hawa nao wanachosha sana jamani, business imekuwa mapenzi. Yakaja akasema kwamba hizo nguo huwa ananunuaga wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba chezea Wazanzibari wewe, jamaa haelewi hapo kitu. Yakaja akasema mimi nawapenda bule. Yakaja akasema wamependezana sana japo waga kwamba wamependezana sana japo huaga hawaishi vijembe kwa maex. Yakaja akasema sasa vijembe vyenyewe vya 200 hata viumizi. Mwingine pia akaja akasema anawapenda kwa sababu kwamba mzee Othman Sudi Makadara Unguja aya bwana, kwamba anamuombea mwanawe kila siku atoke kwenye ujahiri, ila Mungu naye anawaongoa wenye nia na toba ya kweli. Yakaja akasema pia kwamba mbona hiyo tunafanya sana jamani. Anasema kwamba tunabebwa sana na wapenzi wetu, ila tu ndo hivyo hatuna stage. Huyu hapa anasema anawapenda hawa watu. Huyu akaja akasema ila kameramani kueleza kamera kwenye kwamba kuelekeza kamera kwenye kapo za watu jamani. Yakaja akasema kwamba simuoni kwamba simeona mshanza jamani sijui maana gani. Kwa sababu kwamba anawapenda hawa viumbe. Kuna mwingine pia akaja akasema nimegundua kitu kidogo kinaweza kikashusha kabisa thamani yako. Huwezi amini, issue ya kofia imeshusha kabisa umaarufu wa DIAMOND Platnumz aloutafuta miaka tele. Yakaja akasema kwamba umemshusha wewe au babako ndio aliyempa umaarufu na kakuambia anamshusha, unachekesha wewe.
Kwa sababu kwamba labda wewe ndio umemshusha. Kwa sababu kwamba jamani, mbona makasiriko? Kwani wewe ni haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwani kofia ilikuwa ni ya ukoo? Akaja akasema hivi huko timamu kweli wewe? Kwa sababu kwamba anashangaa eti umaarufu umeshuka. Nadhani kushuka umaarufu ni rahisi kihivyo, basi angeshuka Gigy Money kwa zile video kwanza, ndio kwanza anapanda. Yaani hapo Diamond Platnumz hajashushwa hata kidogo. Kwanza anasema kwamba ndio kawa juu zaidi, sababu kila mtu alitaka kuona ile clip. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kofia ilikuwa ni yake. Sasa hiyo kushushwa sioni popote, ndo nimeuliza ameshushwa kwenu ama? Yakaja akasema pia kwamba kulikuwa na shida gani kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kumwambia shabiki yake, kumwachia shabiki yake ile kofia? Ana uwezo wa kumiliki kofia ngapi za vile? Nilichomaanisha mimi kile kitendo cha kudai ile kofia ipatikane kimeshusha CV yake. Wengi hawakutarajia hivyo. Yakaja akasema wewe acha wewe, msanii mkubwa hana roho kama yako. Alafu aliomba akanyimwa ama aliiba. Haya, msanii mkubwa alizigawa kwamba haya msanii mkubwa alizigawa. Mpandisheni CV sasa. Anasema juu sijui imeshuka wapi na iko pale pale. Alichokiandika huyu hata sijakielewa. Yakaja akasema wewe ukutarajia, lakini mashabiki zake hatujapenda kabisa msanii wetu aibiwe. Angemuomba futa. Anasema kwamba futa hiyo ndoto yako ya kudai Diamond Platnumz atakuja kushuka kimziki. Anasema kwamba ota ndoto mpya. Yakaja akasema hakuna, siwezi futa mtazamo wangu kisa mawazo yako wewe hapo. Yule ni msanii mkubwa, hawezi kudai kofia ya 20,000.